أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufiki kutoka kwake ya kuweza kuonana tena katika aljumaa hii ya mwezi huu wa Jumada al-Akhir, ya mwezi huu wa mfungo 9. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuingia kwenye maudhui yetu ya Ijumaa ya leo, si vibaya kutambua matukio mawili matatu muhimu ambayo yametokea ndani ya mwezi huu wa mfungo 9 au Jumada al-Akhirah. Katika matukio hayo, mwezi 3 au tarehe 3 ya mfungo 9, masiku machache yaliyopita, ilikuwa ni kifo cha Sayyidati wa Maulati Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi 13 ambao ni siku hii ya leo ni siku ya huzni vile vile kwa wafuasi wa Ahlul Bait, ni siku ya huzni kwa wafuasi wa Mtume Muhammad kwa kifo cha kipenzi cha al-Imam al-Hussein, kwa kifo cha kipenzi wa Zahra maulati wa Sayyidati Fatima bintu Huzam المعروفة bi Ambaye anatokea kwenye familia ya watu shujaa, ili nizae mtoto ambaye, ili anizalie mtoto ambaye atamnusuru mwanangu Abi Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Ghulaman farisan yansuru waladi al-Husain bitafi Karbala fa ashara alayhi bi an yatazawaja bi ummi al-banin. Akamwambia mwanamke wa kuoa unayetaka Ummul Banin ndiyo munasib. Ndugu zangu wapendwa, historia inatuambia Ummul Banin baada ya kuolewa ni Amiri al-Mu'minin Ali, aliziba nafasi ya mahaba kwa kiasi kikubwa kwa al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain na maulati wa Sayyidati Zainab salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mapenzi haya ya hali ya juu yalimpelekea Fatima bintu Huzam amwambie Amiri al-Mu'minin Ali kwamba naomba unapokuja nyumbani usiniite kwa jina la Fatima. Kwa nini? Kwa sababu unaponiita kwa jina la Fatima, Hasan na Hussein na Zainab na hisi kwenye nyuso zao aina fulani ya huzuni na kumkumbuka mama yao Fatima bintu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaiha. Amirul Mu'minin Ali akapendekeza ya kwamba atamuita kwa jina la Ummul Banin, mama wa watoto wa kiume. Na alhamdulillah, Ummul Banin aliruzukiwa watoto wanne wanaume. Hawa wote walifariki katika vita vya Karbala wakiwa na Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtoto wa kwanza ni Abbas, Abul Fadl al-Abbas. Wama adraka man huwa Abul Fadl al-Abbas? Abul Fadl ambaye kwa kweli katika siku ya Karbala alikuwa mkono wa kuume wa Abi Abdillahi al-Husain, na mwenyewe Husaini akatamka wazi wazi akisema, baada ya kumuona Abul Fadl yuko chini, akatamka wazi wazi akisema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena sina uwezo wowote baada ya kuuawa Abul Fadl. Mtoto wa pili ni Abdullah ibn Ali, naye unapoisoma tarikhi Karbala ana mawaqif na mapambano makubwa akiwa na umri wa miaka 25. Mtoto wa tatu ni Uthman ibn Ali wa Ummul Banin, naye alikuwa shujaa mkubwa akiwa na miaka isiyopungua 23. Mtoto mwingine ni Jaafar bin Ali ambaye naye alikuwa na ushujaa wa hali ya juu katika vita vya Karbala. Maisha ya Ummul Banin kwa hakika baada ya tukio la Karbala yalikuwa ni maisha ya huzni, yalikuwa ni maisha ya kumkumbuka al-Imamu al-Husain mara kwa mara. Tarikhi inatuambia Ummul Banin alilia mpaka machozi yakamalizika, akatengeneza aina fulani ya uji ambao ukiunywa machozi yanarudi upya. Akawa anatoka mchana anakaa chini ya jua akimlilia Abi Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka vitabu vinatuambia vya historia ya kwamba ilipofika siku kama ya leo mwezi 13 Jumada al-Akhirah, ilikuwa siku ya Aljumua, dakhala al-Fadl ibn al-Abbas wa huwa bakin Hazinin ala al-Imami Zain al-Abidin. Al-Fadl ibn al-Abbas akaingia kwenda kumtembelea Imamu Zainul Abidin akiwa analia, wa huwa yaqul laqad matat jaddati Ummul Banin, bibi yangu Ummul Banin leo ameondoka duniani. Ikawa ni msiba mzito uliotokea mfungo 9 au Jumada al-Akhira, baada ya mwezi 3, msiba wa Maulati Zahra alayha salam. Tarikhi inatuambia ya kwamba kaburi lake mama huyu amezikwa upande wa kushoto wa Baqi', na kipindi cha nyuma miaka takriban kuanzia mwaka 2010 yalikuwa makaburi ya watu watatu hawa yote yako wazi: kaburi la Safia na Atika na Ummul Banin, lakini upande wa kushoto wa Baqi'. Ummul Banin hatutosahau mapenzi yake kwa Ahlul Bait na mapenzi yake kwa nyumba ya Mtume, na ambapo sote ni wajibu wetu kuwapenda Ahlul Bait, kuwapenda watu wa Mtume kwa kiasi kikubwa na kwa nafasi kubwa mno. Hatutosahau tukio la kuhuzunisha na kusikitisha, Ummul Banin kipindi aliporudi Al-Imamu Zainul Abidin kutoka Karbala na gurupu la Ahlul Bait wanarudi Madina, wakafika karibu na Madina, nazala fi sahara wa daraba fustata, Imamu akatengeneza hema akawashusha al-Alawiyat Ahlul Bait wakabakia kwenye hema, na imamu alikuwa ameongozana na bwana mmoja akiitwa Bishr bin Hadhlam. Imamu akamwambia Bishr, ya Bishr, rahima Allahu abak laqad kana sha'ira fahal taqdiru ala shay'in minhu. Al-Imamu Zainul Abidin anamwambia Bishr bin Hadhlam, Bishr, baba yako alikuwa mshairi, je, unaweza kuimba mashairi kama baba yako? Faqala Bishr, bala yabna rasulillah, ndiyo mimi natambua mashairi, ni mshairi vile vile. Imamu akamwambia fadkhulil madina wana aba Abdillah, nenda Madina watangazie watu wa Madina kifo cha Abi Abdillah al-Husayn. Bishr bin Hadhlam akaondoka, akawa anatembea Madina huku amenyanyua sauti yakiimba mashairi au maneno anayosema, ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila al-Husainu fa admu'i midraru, enyi watu wa Madina, enyi watu wa Yathrib, Madina haikaliki tena, Madina si mahala pa amani tena. Hoseni mliyekuwa mnaishi naye hapa Madina ameuawa. Watu wa Madina toeni machozi. Aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati yudaru. Allahu akbar. Madina haikaliki. Hoseni aliyekuwa ni mtu wa Madina hapa, Hoseni hayupo tena, mwili wake uko Karbala, mudarrajun, umetapakaa damu, hakukuwa na mtu wa kumzika. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, na kichwa chake kimetundikwa juu ya mikuki, juu ya mkuki kinatembezwa kutoka nchi hii mpaka nchi ile, mpaka mtaa ule, mpaka nchi ile, mpaka taifa lile. Allahu akbar. Raasu man, kichwa cha nani? Kichwa cha mtoto wa binti ya Mtume Muhammad, Kichwa cha nani? Kichwa cha kipenzi wa Mtume Muhammad. Aljismu bikarbalai mudarrajun, mwili uko Karbala umetapakaa damu. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, kichwa kimetundikwa juu ya mikuki, juu ya mkuki kinazungushwa. Ummul Banin rahmatullahi alaiha akawa anatafuta sauti hii inatokea wapi. Akakutana na Bishr. Alipokutana na Bishr akamwambia Bishr, una habari yoyote kuhusu Husaini? Bishr akamwambia, mimi hapa nilipo ndiyo nimekuja na habari za Husaini, na Ali ibn al-Husain nimekuja naye, yupo hapo amepiga hema, yeye na wanawe, yeye na watu wake. Ummul Banin alichokifanya akawa anamuuliza Bishr bin Hadhlam kuhusiana na Husaini, nipe habari, ma khabaruka an sayyidi wa maulaya al-Husain, nipe habari kuhusiana na Husain. Ahuwa hayyun am qutil, Husaini bado yuko hai au amekusha uawa? Faajabaha Bishr, Bishr akampa pole, akamwambia ya umma albanin adhama Allahu laki, hatutosahau mapenzi yake kwa Ahlul Bait na mapenzi yake kwa nyumba ya Mtume, na ambapo sote ni wajibu wetu kuwapenda Ahlul Bait, kuwapenda watu wa Mtume kwa kiasi kikubwa na kwa nafasi kubwa mno. Hatutosahau tukio la kuhuzunisha na kusikitisha, Ummul Banin kipindi aliporudi Alimamu Zainul Abidin kutoka Karbala na gurupu la Ahlul Baiti wanarudi Madina, wakafika karibu na Madina, nazala fi sahara wa daraba fustata, Imamu akatengeneza hema akawashusha alalawiyat Ahlul Baiti wakabakia kwenye hema, na imamu alikuwa ameongozana na bwana mmoja akiitwa Bishr bin Hadhlam. Imamu akamwambia Bishr, ya Bishr, rahima Allahu abak laqad kana sha'ira fahal taqdiru ala shay'in minhu. Al-Imamu Zainul Abidin anamwambia Bishr bin Hadhlam, Bishr, baba yako alikuwa mshairi, je, unaweza kuimba mashairi kama baba yako? Faqala Bishr, bala yabna rasulillah, ndiyo mimi natambua mashairi, ni mshairi vile vile. Imamu akamwambia fadkhulil madina wana aba Abdillah, nenda Madina watangazie watu wa Madina kifo cha Abi Abdillahi al-Husain. Bishr bin Hadhlam akaondoka, akawa anatembea Madina huku amenyanyua sauti yakiimba mashairi au maneno anayosema, ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila al-Husainu fa admu'i midraru, enyi watu wa Madina, enyi watu wa Yathrib, Madina haikaliki tena, Madina si mahala pa amani tena. Husaini mliyekuwa mnaishi naye hapa Madina ameuawa. Watu wa Madina toeni machozi. Aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati yudaru. Allahu akbar. Madina haikaliki. Husaini aliyekuwa ni mtu wa Madina hapa, Husaini hayupo tena, mwili wake uko Karbala, mudarrajun, umetapakaa damu, hakukuwa na mtu wa kumzika.
Warasu minhu ala alqanati yudaru, na kichwa chake kimetundikwa juu ya mikuki, juu ya mkuki kinatembezwa kutoka nchi hii mpaka nchi ile, mpaka mtaa ule, mpaka nchi ile, mpaka taifa lile. Allahu akbar. Raasu man, kichwa cha nani? Kichwa cha mtoto wa binti ya Mtume Muhammad. Kichwa cha nani? Kichwa cha kipenzi wa Mtume Muhammad. Aljismu bikarbalai mudarrajun, mwili uko Karbala umetapakaa damu. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, kichwa kimetundikwa juu ya mikuki, juu ya mkuki kinazungushwa. Ummul Banin rahmatullahi alaiha akawa anatafuta sauti hii inatokea wapi. Akakutana na Bishr. Alipokutana na Bishr akamwambia Bishr, una habari yoyote kuhusu Husaini? Bishr akamwambia, mimi hapa nilipo ndiyo nimekuja na habari za Husaini, na Ali ibn al-Husain nimekuja naye, yupo hapo amepiga hema, yeye na wanawe, yeye na watu wake. Ummul Banin alichokifanya akawa anamuuliza Bishr bin Hadhlam kuhusiana na Husaini, nipe habari, ma khabaruka an sayyidi wa maulaya al-Husain, nipe habari kuhusiana na Husain. Ahuwa hayyun am qutil, Husaini bado yuko hai au amekusha uawa? Faajabaha Bishr, Bishr akampa pole, akamwambia ya umma albanin adhama Allahu laki alajri biwaladiki Jaafar, pole kwa msiba wa mwanao Jaafar. Ummul Banin akamwambia, sija kuuliza kuhusu msiba wa mwanangu Jaafar, na kuuliza nipe habari ya Husaini. Akamwambia ya umma albanin adhama Allahu laki alajri biwaladiki Uthman, pole kwa msiba wa mwanao Uthman. Akamwambia nipe habari za Husaini ndio ninazozitaka. Akamwambia adhama Allahu laki alajri biwaladika Abdullah, pole kwa msiba wa mwanao Abdallah. Akamwambia yote hayo yametokea, lakini bado nipe habari za mwanangu Husaini. Akamwambia adhama Allahu laki alajr biwaladiki Abil Fadli al-Abbas, pole kwa msiba wa mwanao Abil Fadli al-Abbas. Tarikhi inasema Ummul Banin alikuwa amembeba mjukuu wake mtoto wa Abil Fadli al-Abbas. Alipoambiwa maneno yale alikamata kiuno, hali ikawa ni nzito. Akamwambia, hao wote uliowasema wote nimewatoa sadaka kwa ajili ya kumtetea Abi Abdillahi al-Husain. Akarudia kumwambia tena, qul li an waladi al-Husain, nipe habari kuhusu mwanangu Husain. Laqad qatta'ti anyata qalbi ya Bishr, umenikatakata mishipa yote, mwili wote haufanyi kazi. Asri akhbirni an imami al-Husain, nipe habari kuhusu imamu wangu Husain. Wa inna auladi kulluhum wama tahta as-samaa fidaan li abi Abdillahi al-Husain, wanangu na vyote ninavyovimiliki nimevitoa sadaka kwa ajili ya Husain. Faajabaha qaila, Bishri akamjibu Ummul Banin akamwambia, ya Ummul Banin adhama Allahu laki al-ajr biwaladiki al-Husain, pole.
Pole kwa msiba wa mwanao Hussein, tumemuacha Karbala, ni jimwili halina kichwa. Fawaqafat ummul banina ala al-ard wa ajlasat hafidaha. Ummul Banin akashindwa kuvumilia kusimama, akakaa chini, akamchukua mjukuu wake akamuweka chini, mujihishatan bilbukaa, akawa anamlilia Husaini kwa muda mrefu. Na baada ya hapo akaonana na Bibi Zainab. Baada ya kufika na Bibi Zainab mwenyewe akamtembelea Madina. Baada ya kuingia Madina, mtu wa kwanza Maulati Zainab aliyemtembelea alikuwa ni Ummul Banin. Msafara ukaingia Madina, ukafika mpaka kwenye msikiti wa Mtume. Maulati Zainab Ummul Masaib alipouona msikiti wa Mtume akawa Zainab analia huku anasema, wajada, e babu yangu, wa Muhammada, wa abata, wa Aliya, wa Husaina, ewe baba yangu, ewe Husaini wangu, ewe babu yangu, ewe Abbas. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Amira al-Mu'minin. Assalamu alayki ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Salamu alayka ya Aba Muhammadin al-Hasan. Salamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn. Salamu alayka ya zawjata wasiyi Rasulillahi wa khalifatihi. Salamu alayki ya Azizata az-Zahra. Salamu alayki ya Umma al-Buduri as-Sawati'. Salamu alayki ya Fatimata bint Huzam al-Kilabiyya Umm al-Banin wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.